What's happening?
Simama Okal, simama kuja unipige, nimesimama hapa, hakuna mahali naenda. Nataka kuona nguvu yako inakufikisha wapi. Kuja unipige. Unafikiria mimi naweza kuheshimu kama wanawake wengine? Hakuna kitu unanisaidia nayo. Kuja unipige. Kuja unipige.
One, two, labda turuke juu today two term. Three, some people only in forex ndio wameomoka. Four, the fourth president alikuwa ametuon kuhusu the fifth. The fifth akakuja akafanya prophecy ya the fourth ikuwe real. Six, labda nipige six tail kama Toxic. Na hata niko na ngoma yangu inaitwa Ment. Sikia. Before Ruto aingie government, alisema youth watakuwa na employment. Mama mboga atakuwa empowered, yani kutakuwa na empowerment. Lakini sahii mayouth tumekosa hadi rent. Kitu tu tunasikia ya Ruto ni his only cent. Day in, day out, ako in movement. Tribalism imerudi juu hana the right discernment. Aliua Mbogi na bado anaua, so he's breaking the sixth commandment. Nikisikia jina Ruto nasikia tu we? I just can't. Uliza hadi K Sinat. Anadhani yeye ni mcool juu ametafuna mint. Good leadership na Ruto wejua it was never meant. I know he pretends. Ndio atuache na dent. Ndio maana anaitwa his president.
Sasa hiyo ni gani hii umevaa?
Si ni kabuti short.
Booty short, unajua unanipea saa hii mental illness. Eh?
Ai mama,
Do you care about my mental health? Unajua unanipea mental health. Hizi ni nini? Na saa hii unaweza sikia kuonia dojaga mai mothe meja.
Ramonia jaga atia na nimevaa stockings.
Hii ni nini umevaa? Hii ni stocking inakaaje?
Si ni stockings.
Eh? Watu kwa kanisa watasema mimi sasa wewe umeanza maneno ya kutembea nje.
Kwani mam lazima usikize watu huko nje na wewe?
Lazima nisikize watu na shama yangu inakuja next week na unafaa hivi. Bala uvae like I respect decent hizi yako na ninaona hadi maru.
Si niko decent. Maru aje na nimefunika.
Nipe tu mental health. Ujue hii ina affect my mental health.
Ah, we mama hata we ni aje.
Hii ni ADHD unanipea. Narcissist wewe. Wewe ni narcissist.
Mam, mnaniita narcissist.
Hey, ah, Alphonse.
Halo,
Sasa nilikwambia hii tabia ya kushinda hapo ukinishtua.
uko salama madam?
Niko sawa.
Na siku hizi sioni ukitoka huku, wacha kufuta.
Eh, hebu niambie unataka aje, Alphonse?
Mm. Unajua sahii serikali vile inafanya mambo, unasikia tu mtu amefutwa. Sasa hatoki kwa balcony, hatoki kwa vyombo, hatoki. Lakini kama bado uko kazi, hiyo ni vizuri. Sasa huu namba 3 nimeenda hapo anichemshie chakula, ameleta mambo.
Eh?
Sasa nikasema wacha nikuje hapa kwa beste.
Sasa nakataa kuchemshia chakula.
Nakuanga nikamwambia iko sawa, hata nakuanga na arifu wangu nakuanga huku eh.
Oh.
Sasa niko na chakula ingine hapa imeingiza njeve.
Oh?
Naomba kama unaweza nichemshia kidogo, sijui tutapitisha wapi.
Ah, ni sawa, leta tu hapa kwa leta, leta, leta hapa.
Unichemshie tu hapo kwa microwave dakika kobwang, isipite dakika kobwang.
Hiyo sasa ni nini ya Alphonse? Ujifunze kuongea vizuri.
Kobole kobole.
Sawa, leta.
Kumbe hii mlango inakuanga inafunguka, sijawahi jua.
Ah,
Mm.
ni mlango tu.
Okay. Mm. Najua majirani ni mambo ya kusaidiana.
Eh.
Ujirani ni utu. Mnakaa pamoja, mtu akikwambia unamchemshia chakula, nishangaa chakula ni kitu ya kuringia mtu ati huwezi mchemshia.
Na kwani huo mama sasa mbona akatae kukuchemshia chakula?
Mm. Ni roho mbaya, ni roho mbaya. Mimi hata nilikuwa nashangaa sasa. Mm.
Juu hiyo chakula hata surely hata iwezi ikula stima, mbona akatae kukuchemshia?
Mm. Usichemshe sana inaweza nini?
Eh, eh. Hiyo ni nini inanuka hivyo?
Mm. Hiyo ni omena.
Ah, ah.
Mm. Hiyo omena ukua inakuanga madam,
Shika, shika. Nakwambia shika, shika hizi machakula zako. Ama nizitupe nizimwage huko chini.
madam omena, madam omena sasa ni kitu ya
Alphonse, unaniletea omena nichemshe kwa nyumba.
Yangu.
Lakini shida ya omena iko wapi?
Eh?
Si ni mama madam, omena ni kitu ya ku
Chakula ya paka. Mimi Alphonse, mimi mwenyewe siwezi pika omena, hata I cannot stand that smell. Unaniletea nichemshe kwa nyumba yangu?
Omena ni kitu ya kuninia mtu hivyo makelele kweli?
Are you serious? Na unakuja kuharibia huo mama jina yako ukiniambia ati amekataa kukuchemshia.
Ah, madam, sasa wewe umekuja juu sana.
Alphonse, siku hizi tumezoeana, si ndio? Eh? Umezunguka estate mzima ukaona kwangu ndio utanukisha omena.
Basi si ufanye aje madam, niliona jana ulituma Hosea nini maini. Si unichote uto tu kidogo hata basi nikule kama sasa omena inakufanya.
Unajisikiza Alphonse, tumezoeana. Na siku unakuja kwa dirisha yangu. Ai?
Oh, umejaa roho mbaya. Umejaa roho mbaya.
Hebu mwambie aongeze hiyo 500.
Al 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 halo tun utun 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 nasema hiyo if 1500 100 nick
Rare.
Rafiki, mimi sasa naitana kweli, hata hamwezi sikiza mimi na mimi mnapiga tu kelele ambaye hana faida kweli.
nick.
Eti umetoka Masai Mara?
Nasema nimepoteza mbuzi. Bana, wacha kuongelesha mimi vile nataka. Nasaruka juu nirudi chini na watu nane. Bana tishie mimi bana. Tu nini? Mbuzi yangu imepotea. Najua mbuzi ni ya maana sana.
Masai mimi sija.
Alafu unakuja kuniongelesha. Nauliza mbuzi umeama wapi mbuzi yangu? Mbuzi yangu bana amepotea wapi?
Mama anasema mbuzi na lion teke teke.
Nasema mbuzi yangu anapotea. Sasa nyinyi hata hutaki kunisikiza. Nauliza mbuzi yangu imekuwa wapi?
Sijaona mbuzi Masai.
Hujaona mbuzi?
Sijaona mbuzi.
Piga magoti.
Sijaona mbuzi Masai.
Hujaona mbuzi kwa nini? Na mbuzi zimekuwa tu hapa.
Sijaona.
Sasa mimi nahangaika tu, mbuzi yangu inapotea na nyinyi mko.
Imekuwa wapi Masai? Sijaona mbuzi Masai, sijaona mbuzi.
Mbuzi yangu iko wapi?
Sijaona mbuzi Masai.
Niambie ukweli, mbuzi yangu iko wapi?
Ah?
Mbuzi iko wapi? Mbuzi anapotea tu hapa kwa kijiji na nyinyi.
Najua place yako.
Eh?
Ako Ghetto Radio.
Nauliza mbuzi yako wapi?
Ako Ghetto Radio.
Nauliza mbuzi yangu amepotea na mbuzi yako Ghetto Radio namna gani?
Mwafu ndio anasema mbuzi na red, mbuzi na yes.
Nauliza ile mbuzi anatembea na mguu namna hii.
Inakula nyasi.
Inakula nyasi na kumbe unajua.
Iko na mikia.
Eh.
Iko na pembe.
Iko na pembe na masikio.
Sijaona.
Hujaona?
Sijaona mbuzi.
Kweli uko na uhakika hujaona mbuzi?
Sijaona mbuzi Masai.
Hujaona mbuzi? Ama umechinja?
Hapana, mimi ni waiter.
Sababu unakaa jikoni. Unakaa jikoni.
Mimi ni waiter.
Kweli? Ruka juu.
Ah?
Simama, simama uruke juu.
Nani?
Simama wewe.
Nisimame wapi?
Ah, boss. Sasa.
Ah, Exodus.
Yes.
How are you, my brother?
I'm very fine.
Uko salama?
Yes.
Umekuwa ukinitafuta sana bana.
Nimekutafuta sana.
Ehe.
I've been seeing you how you are helping people online. Nikasema ya kwamba let me also come.
Ah, okay. That's a good thing.
Yes.
Nimesema, vijana lazima tuinuane.
Huh?
Vijana lazima tuinuane. Like we have to grow together.
As in grow what? Grow maize. Kama unasema nini mheshimiwa? Sielewi.
No, no, no. Grow our potential. Ehe.
Oh, as in nilikuwa nasema unacheki ile hoteli yangu, I was thinking to expand it.
Unataka aje? Yes.
Yes, so I needed some fund, but I thought that you are the only person that can help me very well.
Ah, okay, okay.
Yes, yeah, yes.
So ni how much is it?
Ah?
Kwanza hoteli yako iko wapi?
Hoteli yangu. O place nafanyia iko Githurai.
Yeah, hiyo mahali unauza. Githurai.
Yes.
Ehe, ni nini unauza kwa hiyo hoteli?
Ah?
Hoteli yako unauza nini?
Oh, kitu ambayo inauza kwa hoteli pale.
Yes.
Hoteli ile place nafanya kazi.
Si hoteli yako ama unaweza kuwa unafanya kwa hoteli ya mtu mwingine?
Azi, si ndugu yangu lazima nijue. Okay, so pale nauza samaki, nauza matumbo, nauza pojo, nauza chapati, tuko na chai na tuko na mrenda.
Eh, unauza nini kwa hiyo hoteli? Ah, so it's just a general hotel.
Ah?
Ni hoteli general, sio special, sio ya kuuza nyama choma ama samaki pekee, it's general, si ndio?
Ah, sahi bado sitaki manager because tulikuwa tunasema we have to start from somewhere. So I don't need a special manager.
Okay, how much?
Ah?
Unataka pesa ngapi?
Ya kuexpand hotel.
Yes.
Hiyo hoteli yangu.
Hiyo hoteli yako unataka pesa ngapi?
Yes, I only needed only 1 billion.
Ha?
Only 1 billion.
Yeah?
Boss, kwani unisikii jamani? Si nimesema 1 billion.
Yeah?
Nimesema 1 billion.
Yeah?
Bwana, kama hutaki kunisaidia si uniambie bwana. Si nimesema 1 billion, I only need 1 billion.
Ate?
Kama hutaki wache bwana, dunia inazunguka.
Yeah?
Hata wewe utatafuta usaidizi.
Oh, sawa sawa. I thought so.
Si poa.
Tutaonana. Tutaonana. Kuja hapo unaanza kujifanya ni kama unisikii, kumbe kwa pesa ndio unasikia sasa. Jinga kabisa.
Hmm?
Hata mimi nipe nione kenye unaona na macho yote.
Kwani simu yako iko wapi?
Mi nataka hii. Kama nilikuwa nataka yangu ningeendea yangu, nataka hii.
Si simu yako kona yako na mimi niko na yangu.
Ah, ah, nataka hii. Unanipea ama unipei?
Mambo iko hapa ni mambo yani ya kanisa mambo.
Hata mimi nataka kuona mambo ya kanisa kwanza ni mzuri sana. Spiritual nourishment is important.
Uko sure? Uko sure?
Eh. Hata mimi nataka kwenda kanisa.
Yeah, I warned you. I warned you. Don't say I didn't warn you.
Dada Catherine.
Yani huyo wa kanisa.
Huyu ndio anafanya unakodoa macho yote hivi.
Nimekwambia vitu ziko hapo ni vitu yani
Then fellowship was amazing.
What do you mean?
Capital letters.
What do you mean? Amazing?
Kwani mimi ndio nilikuwa fellowship, si wewe ndio ulikuwa?
Aliandika amazing.
Eh, dada Catherine.
Actually, I didn't reply to that.
Nataka tumpigie tumwambie the next fellowship tutakuja na yeye.
No, no. Why would you call? Why would you call a married woman? Why would you call a married woman? Ako na bwana yake na watoto wake. Okay, unampigia umwambie nini?
Sasa unaniambia kuhusu marriage nifanye nini?
Unampigia umwambie nini?
Ni mimi nitaongea na yeye.
Kimbelembele, we said this year we're not going with that. Kimbelembele.
Sasa imekuwa kimbelembele.
What you have to tell Dada Catherine, bring, I'll tell her.
No, I want to tell her as well. Wewe unaongea na married women, mi nisiongee na wao.
Oh. Oh, simu imeisha moto.
Oh.
Acha niweke.
Ah ah.
Acha niweke.